Nataka kusema hivi juu hii serikali yetu, kuna hii serikali ya government hii ya county. Nakuja direct kwa mheshimiwa anaitwa Sakaja. Sakaja, ukiangalia vizuri, mimi nikikuja kwa direct point, mimi sitaki kuja ati niende kando kando, mimi nakuambianga ukweli. Sasa ukienda pale CBD, hata wacha kutoka CBD, ukianza hapa nini, hapa study, ukiteremuka ukuja Country Bus, sewage inaenda mpaka kwa barabara, na tuko na kanjo hapo, hakuna kazi wanafanya. Ukienda CBD, magari ziko kila mahali, zimetapakaa kila mahali, hakuna kitu inaendelea town. Ukikuja hapa town, hizi nyumba mzee ndio zenye inafaa Sakaja akiwa anapita mahali anaona hii nyumba iko hivi, ziondolewe. Ikifika wakati wa mvua, hizo nyumba ndio zinaangukanga, watu wanakufa. Ukikuja Nairobi County unapata abduction ndio iko juu kuliko hata Machakos, kuliko hata si, kuliko yani tuseme kuliko Machakos, kuliko Kisumu, kuliko Western, na tunasema tuko na governor. Mimi nataka kuambia Sakaja, Sakaja ni mtu wa tua. Kazi ya Sakaja ni mtu wa tua, mtu wa tua, mtu wa mashisha, mtu wa mgoga. Amekaa kwa ofisi migoga, akitoka pale ako na manyumba ziko nje, nyumba ziko nje. Mtu ako na nyumba, mali ya huyu mtu si ati hapa Kenya. Wao ni wale watu walikuja kuingia kwa government, wapore government, waende huko, waende waweke manyumba huko nje. Ukienda hapa Eastleigh, nimeshangaa juzi, unapata wanakuja mpaka wanamwaga takataka kwa barabara. Alafu unaniambia Sakaja anafanya kazi, hati Sakaja ni mheshimiwa. Sakaja mheshimiwa wa nani? Kama Sakaja ni governor, atuambie kazi yake ni gani? Kazi yao ni kufuata tu president mahali wameenda, na amejaza mgogo kwa mdomo, ndio kazi yenye anafanya. Maji inapita kwa mtaro ikiteremuka, si wenye ndio hii imeteremuka. Sasa hii town Nairobi, sasa hii ukiangalia Nairobi, ukiangazia utafiti wote imefanyika ikasemekana, yaani dunia mzima Nairobi ndio chafu na Nairobi ndio abduction inafanyika. Na tuko na nani? Na tuko na governor. Bado huyu governor mwenye tuko naye na tuko na nani mwingine? Tuko na senator mwenye nafaa asukume huyu, na hakuna kitu anafanya. Wote wamelala kazi. Alafu mnatuambia watu wenye wako nyuma yao. Wewe ni mkubwa, wewe ndio baba kwa nyumba. Mtoto anaweza kucontrol aje? Wewe ndio unafaa ucontrol huyu mtoto au mtoto akucontrol? Ukuja kuna mtu anaitwa Mosiria. Anaitwa Mosiria huyu wa nini? Environment. Yeye anasanya watu, anaenda nao pale CBD, anamwaga takataka. Akishamwaga takataka, anaita watu wa media, anaanza kuambia ati sasa wanaonyesha vile anafanya kazi. Na hakuna kazi yenye huyo mtu anafanya. Alafu mnatuambia ati Sakaja anafanya kazi. Kazi yenye Sakaja anafanya ya muhimu sana ni kukula mgoka na kutembea akienda nje. Hiyo ndio kazi Sakaja anafanya. Hiyo ndio project yenye anafanya peke yake. Hii Kenya mimi ni ndio kwa sababu hakuna mimi sinanga kiongozi. Mimi kiongozi ukikosa nitakwambia ukweli. Sakaja nimejaribu, yani nimejaribu. Mimi mtu mwenye alikuwa natarajia tungepatia kura alikuwa nani? Alikuwa Tim Wanyonyi. Angalia kazi yenye Tim Wanyonyi amefanya Western. Kama angekuwa kama Nairobi ingekuwa aje? Sasa hii ukitembea ndio hizi manyumba ziko zile zenye zimeharibika, zenye nafaa zitolewe, zitengenezwe zingine mzuri. Lakini Sakaja hataki kutembea kwa maeneo yake, na hii ndio nyumba yake, hii ndio jikoni yake. Lakini yeye amekaa tu, kazi yake mahali president ameenda ndio anataka kuenda, mahali ameenda ndio anataka kwenda. Tuliona juzi Rigathi Gachagua akisema sema hapo, akasema ati Rigathi Gachagua sijui amefanya nini, sijui ana nini nini. Lakini angalia, mimi nataka kuambia Wakenya ukweli. Sakaja hakukuja kwa ofisi kuwafanyia kazi kama nani, Sonko. Sonko amefanyia watu kazi. Ukienda mahospitali ndio hizi. Ukienda Kenyatta Hospital wagonjwa wanahangaika. Ukienda mahospitali madawa hata haziko. Alafu mnatuambia tuko na serikali, tuko na Sakaja hapa anafanya kazi. Na Sakaja ni mtu wa mashisha. Mtu wa kupiga, yani mtu yeye kazi yake achukue pesa aende nje. Maploti zake zote ziko nje. Sakaja ana ploti hapa Nairobi yenye anaweza sema ploti yangu iko hapa. Ploti zake zote ziko nje. Sakaja ukiangalia hata ndege zake zenye ako nazo ziko nje. Alafu Wakenya mnakuja kutuambia ati ni kiongozi. Mimi napenda ule kiongozi anafanya kazi. Lakini kama kiongozi hafanyi kazi tumwambie. Nairobi ni chafu. Narudia nikiambia Sakaja, Nairobi ni chafu. Hao watu wenye mnasema Green Army, watu wanatoa takataka sijui wanafanya. Unapata mtu ameingia kazi saa 2, na unampata saa 5 anaenda lunch. Anatoka lunch, anarudi tena, anakaa.
Hapana.
Mimi hiyo ndio kitu nataka kusema. Akishakaa hakuna kitu kingine anafanya, alafu mnatuambia hata hao watu wanafanya kazi, sijui wanatoa uchafu. Uchafu gani?
Baada ya kutoa uchafu ndio wanamwaga uchafu. Nikuulize, Sonko amekuwa governor. Mliona uchafu, mliona town vile ilikuwa inakaa? Unapata usiku kuna wenye wameajiriwa usiku kufagia hiyo town. Mchana kuna wa mchana, lakini saa hii town ukienda hata wewe ukikula saa hii miwa unamwaga tu pale takataka na unapita unaenda. Lakini ikifika usiku Musira anatoka anakuja anaenda anaangalia mahali wanapiga ngoma, anasema hapa kuna hao watu walali, anaenda pale anasimamisha ile muziki. Hiyo ndio kazi anafanya. Na sisi tunaangalia, sisi kama wenyeji tunasema ati huyu jamaa ako kazi. Mimi nataka kusema serikali ya kaunti, my friend, waweze wakafanya kazi, hawafanyi kazi kabisa. Mimi naambia hivi Sakaja, kazi imekushinda, na vile kazi imekushinda pia 2027, my friend, hata kupata kura moja utatuambia umetoa wapi, labda umbwa ikupigie kura, lakini ukipata tu kura hata moja, mimi nakwambia saa hii ukipata hata kura moja utatuambia hii kura ulipata aje. Ukuja mpaka senate, ndio watu wa kuingia kwa maklab, watu wa kuita media, wakiongea kwa media ndio inafaa wasukume Sakaja, lakini waongei. Na hii Sakaja naye ni kichwa ngumu, ndio kwa sababu hata walitafuta dokumenti zake za shule wakakosa. Juu ya nini? Hawa ndio watu wenye wanakuja na mafoji ma degree nini, wanakuja wanaenda adult as nini, wanasoma masomo ya jioni, wajue Kiingereza, wakuja waanze kuaddress watu kwa media. Hiyo ndio kazi wanafanya. Mimi nasemanga hivyo kwa sababu mimi najua vizuri, mimi ni mtu wa kupiga konde na mimi napiga siasa yangu kuambia mtu kweli. Asanteni.